Naam, amani iwe juu yako mwanafamilia wa Vimba Media. Karibu sana tuongee michezo. Kama kawaida, masaa machache yaliyopita kule katika jiji la Casablanca nchini Morocco tulishuhudia Simba Sports Club akiweza kupoteza kwa mabao 3-1, lakini masaa machache pia yajayo, yani Jumapili hii, wananchi Young Africans wapo kule Kongo, wao wanakwenda kukiwasha dhidi ya TP Englebert Mazembe katika mchezo wa kufunga kundi. Nimemtafuta moja kati ya wachambuzi nguli hapa nchini Tanzania, Dominick Salamba, ili tuweze kuzungumza haya yote ya kimichezo. Kubwa zaidi tutagusia kuhusiana na mchezo wa Young Africans dhidi ya TP Mazembe, lakini pia baadaye baadaye tutagusia kuhusiana na swala la Simba kupoteza tena kule kwa hawa Waarabu, lakini yote kwa yote tutajua hapa kutoka kwake Dominick Salamba. Mimi ni mtaalamu Jadezi Zawali Shentembo, ni Tejado, nipo na Dismas Hirari katika kamera ambaye anakufanya unapata matangazo haya katika lugha, amini katika picha angavu za HD. Dominick Salamba, mambo vipi?
Tunashukuru tuko poa, za kwako?
Upo vizuri?
Tupo vizuri, tunamshukuru Mungu, tunaendelea vizuri.
Nadhani ni mara nyingine tena tunakutana sasa.
Ni mara nyingine mnakuja, karibuni sana katika maeneo yetu haya, na mimi nafurahia kuweza kuona mkiwa katika maeneo yetu.
Sawa sawa. Na sisi Vimba Media bwana tunakuwa tunafurahi kukutana na moja kati ya watu ambao wanajua boli.
Nashukuru sana.
Basi nadhani tuanze na kumtazama Young Africans ambaye yeye yupo kule Kongo tayari anakwenda kumenyana na TP Englebert Mazembe. Pengine hii mechi itakuwa tukiweka katika taswira ambayo ni ya kufunga kundi, inaweza isiwe na ushindani ule hali ya juu. Natamani mechi tuiweke katika taswira hii kwamba Young Africans anatamani kumaliza wa kwanza katika kundi lake, kwa hiyo hiyo itamfanya apambanie, lakini TP Mazembe tufanye hatokubali kufungwa mara mbili sebleni kwake, pia kule afungwe itakuwa ni, tukiweka katika taswira hii itakuwa ni mechi yenye ushindani. Unadhani hii mechi katika taswira hii itakuwa ni mechi ya namna gani masaa machache ambayo yanakuja Jumapili hii?
Kwanza kimsingi ni mechi ngumu, mechi ngumu kwa sababu kama ulivyozungumza ni kundi ambalo lina timu nne, na katika timu nne maana yake lazima kuna zile nafasi, nafasi ya kwanza, nafasi ya pili, ya tatu na nafasi ya mwisho. Kwa hiyo apart from namba 1 na namba 2 kwenda kwenye hatua inayofuata, lakini kuna namba 3 na namba 4 pia ambayo achilia tu mbali ile la kafa ambayo inakwenda kutoka, lakini kwa maana ya records kuna kitu kinaongezeka kwamba mtu ambaye amemaliza katika nafasi ya 4 sio sana ambaye amemaliza nafasi ya 3, nafasi ya pili, nafasi ya kwanza. Lakini pia kwa ukubwa wa TP Mazembe ambao wako nao katika soka la Afrika, katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, katika michuano ya kombe la shirikisho, ni miongoni mwa timu ambazo zimekuwa zina mwendelezo mzuri, zina historia nzuri, zina rekodi nzuri kwenye hii michuano. Kwa hiyo wasingependa kuona kwamba wanamaliza katika nafasi ya mwisho na kuwa miongoni mwa misimu mibaya katika mashindano ambayo wamekuwa wakishiriki. Kwa hiyo wangetamani waweze kwenda wapate matokeo ili iweze kuwasaidia kutengeneza records, lakini pia kuwasaidia kuwa na mwendelezo mzuri hata katika ligi yao ya kule nchini Kongo. Kwa upande wa Yanga kama ulivyozungumza, ni mechi ambayo wanatamani kwa mara ya kwanza Yanga anaingia katika mechi ya mwisho akiwa amekusanya alama 10, kitu ambacho hakuwahi kufanya kwa nyuma. Mara zote ambazo aliingia aliishia kuwa na alama 4, lakini leo hii amekwenda mara mbili na kuongeza alama 2. Kwa hiyo wanatamani kuona kwamba pengine wamalize kwa nafasi ya kwanza ili iweze kuwasaidia kuwatengenezea mazingira mepesi katika hatua inayofuata kwa maana robo finali, ili wakutane na mshindi wa pili, lakini pia waweze kuanzia away na kuja kumalizia nyumbani katika uwanja ambao katika siku za karibuni wameonekana wakiumudu. Katika hizo alama 10 wanazozungumzia, maana yake alama 9 wamechukua nyumbani na moja ugenini, na alama 3 wamepoteza ugenini, na leo ni mechi nyingine ugenini kuweza kupima uwiano wao kati ya nyumbani na ugenini. Kwa hiyo binafsi naiona itakuwa ni mechi ngumu, na hasa ukizingatia kuna baadhi ya wachezaji wa klabu ya Yanga hawatakuwepo, watu kama wakina Diarra tunafahamu alikuwa na kadi, Aucho hatakuwepo, lakini pia kuna baadhi ya wachezaji wengine ambao nilisikia wana kadi mbili za njano. Kwa hiyo kama watakwenda kutumika, maana yake wanaweza kupata kadi nyingine ya tatu ambayo itafanya kwa mechi ya kwanza robo finali wasiweze kucheza. Kwa hiyo mwalimu anaweza kaamua kuwapumzisha ili kutengeneza mazingira ya kwamba katika mechi ya robo finali aingie akiwa na nguvu zaidi ya kwenda kutafuta matokeo na pengine afuzu tena nusu finali.
Salamba, tutakuja hapo katika hilo la hawa wachezaji ambao hawapo. Nadhani natamani pia tumgusie TP Mazembe kwa sababu ndo mpinzani. Mazembe amekuwa ameonekana si yule Mazembe yule ambaye tulikuwa tunamuona katika miaka 4 5 nyuma huko. Katika misimu hii ya karibuni amekuwa yupo dhaifu hali. Pia msimu huu tumeona hata mechi ya mwisho hapa amefungwa na Real Bamako, inamfanya tunamuona Mazembe ambaye si mzuri. Unadhani TP Mazembe ana kitu katika msimu huu ila bahati tu ndo haipo upande wake, ama quality ya wachezaji ambao wapo pale Mazembe ndo inafanya Mazembe isifike nchi ya ahadi ambayo inaitaka?
Kubwa nafikiri ni qualities ambazo wako nazo sasa hizi ni qualities za kawaida. Wachezaji ambao hawana ubora ambao ungewafanya waweze kuwa kwenye Mazembe ile kina Kabara, wakina Mputu Mabi unakumbuka, wakina Kidiaba, ilikuwa ni timu kubwa, timu ambayo ilikuwa na ushindani, iliweza kutawala soka la Afrika, lakini tokea zianze vuguvugu za Wa kisiasa katika nchi ya Kongo na rais wao wa klabu Mazembe, manake Moise Katumbi kuingia kwenye mgogoro mpaka ikapelekea kuweza kukimbia na kwenda uhamishoni nchini Ubelgiji. Maana kuna baadhi ya vitu vilianza kwenda ndivyo sivyo, usimamizi wa timu ukaenda ndivyo sivyo, na wakaopti akaamua kwamba badala ya kuweza kuwekeza kwa timu kubwa akatia nguvu kubwa kwenye akademi yao ile ya Don Bosco ili kuweza at least kuwa wanatoa vipaji na baadaye kwenda kuuza Ulaya, ikiwa ni sehemu ya kupata pesa ambayo wataweza kujiendesha. Kwa hiyo alijitoa kwenye timu, hakuwa na ule uwekezaji wa 100% kwenye timu, ndipo ikapelekea Mazembe iweze kuyumba. Na hata katika misimu karibuni hapa utakuwa ni shahidi, watu ambao walikuwa wanasajiliwa walikuwa ni watu wa kawaida sana ambao katika siku za nyuma usingeweza kufikiri. Mazembe alikuwa anachukua wachezaji ambao walikuwa wanatamba kwenye ligi zao barani Afrika, wale ambao walikuwa ni top classic player katika nchi zao ndio walikuwa na nafasi kwenda Mazembe. Kwa hiyo walikuwa wanakutana na watu bora kutoka Zambia, kutoka Ivory Coast, kutoka Senegal na maeneo mengine. Lakini siku za karibuni kutokana na mambo ya kiuchumi wakaanza kushuka na kuanza kuchukua wachezaji ambao walikuwa na profile za kawaida, ndio hawa ambao wamepata hiki ambacho wamepata. Lakini pia hata ule msimu wa corona zilianza kuingia, uchumi wa dunia ulishuka, timu nyingi sana zilipoteza nguvu zake za kiuchumi na tuweza kuona zikienda chini, na hata timu zenyewe kama hata Al Hilal ya Sudani ndio tunazungumzia waliyumba sana, Zamalek ni timu nyingine kutokana na majanga ambayo yalikuwa yametokea. Lakini siku za karibuni tumeanza kuona taratibu Mazembe wanaanza kurudi. Kwenda kurudi sio swala usiku mmoja, inahitaji muda kwa sababu timu haijengwi kwa siku moja. Tawa Yanga tunaozungumzia utakuwa ni shahidi, wana misimu karibu mitano nyuma walikuwa na struggle, wanasajili msimu huu, wanaacha, wanasajili mpaka leo hii ambao unaenda ukiona, manake ndio wameanza kujenga kile ambacho walikuwa wanakihitaji baada ya misimu 7 nyuma kupita. Kwa hiyo Mazembe nao wapo kwenye safari ya kujitafuta kuli kwenye ubora ambao walikuwa nao, kwa sababu huwezi ukasajili watu wote 11 ambao ni top class player kwenye timu yako ukaenda kuwatumia. Kwa hiyo leo atamchukua mmoja, atamchukua mwingine. Kwa hiyo baada ya misimu mitatu minne tutegemea kuona Mazembe wako kwenye ubora ambao walikuwa nao misimu 10 nyuma iliyopita.
Kwa maana hiyo kwamba Mazembe bado anajitafuta tafuta hapa, naweza nikasema kwamba Yanga ukimlinganisha na Mazembe, Yanga ameshajipata.
Ukilinganisha kwa kile ambacho amekifanya Yanga ni kama vile wamejipata na wapo kwa nafasi nzuri. Sababu jambo la kwanza liko tu wazi. Leo tunazungumzia wameingia robo finali, kitu ambacho kilikuwa siweza kawaida. Tumeweza kuona katika mechi zao zote za nyumbani tatu wamevuna alama 9, kitu ambacho kilikuwa sio cha kawaida. Wameenda kupata mechi point moja ya away. Kwa hiyo wameanza kuingia kwenye ushindani, wameanza kuwa ni miongoni mwa timu bora. Hata kocha alizungumza wa US Monastir alizungumza kwamba hii ni miongoni mwa timu ambazo tunafikiria kama wakiendelea na hii spirit tunaweza kukutana nao kwenye nusu finali au kwenye finali. Alizungumza. Kwa nini? Kwa sababu aliona washindani wengine. Kwa hiyo Yanga wameanza kujipata, isipokuwa tu wanatakiwa wa maintain hiki ambacho wanacho na kuzidi kuongeza watu wengine walio bora ili kwenda kwenye ubora mkubwa, wafikie kwenye level ambazo pengine Mazembe alikuwa nazo hiyo miaka iliyopita.
Asante sana. Dominick Salamba, nikimtizama TP Mazembe yupo katika uwanja wake wa nyumbani sawa, lakini Young Africans target yake kubwa ni kumaliza wa kwanza, na kumaliza kwake wa kwanza kunamfanya inamlazimu ashinde hii game, alafu ndo tutaangalia mengine. Lakini kama taarifa zinavyosema kwamba kutakosekana kwa baadhi ya wachezaji katika mechi hiyo, kwa mfano Diarra, Aucho na wengineo. Tukianza kwa kutizama athari gani itatokea kama Yanga kule anahitaji matokeo, athari gani itatokea baada ya kumisa wachezaji wake muhimu, namjua Diarra, Aucho. Tuanze na Diarra tuende kwa Aucho. Kukosekana kwao kuleta athari gani katika mechi hiyo dhidi ya TP Mazembe?
Kuna athari mbili, kuna athari chanya na athari hasi. Tukianza na kwenye athari hasi, kwa maana tunafahamu capacity alionayo Diarra katika kuweza kufanya ile leadership skills, uwezo wa kuweza kuongoza timu, kukomandi, kupanga timu, kucheza akiwa golini, lakini pia uwezo wake kusapoti kwenye sehemu ya ulinzi, kwenye mashambulizi, anakuwa ni sehemu ya safu ya ulinzi, anasapoti mashambulizi, uwezo wa kupiga pasi. Ni miongoni mwa makipa ambao kama tungesema tunachukua takwimu katika hii michuano, katika makundi yote, pengine anaweza akawa ndio kipa mmoja ambaye amepiga pasi nyingi sana, kwa sababu muda mwingi anakuwa anacheza. Kwa hiyo anakuwa ni sehemu ya timu na kufanya timu badala ya kuwa na watu 10 kiwanjani inakuwa na watu 11, lakini hata uwezo wake kuweza kudaka na kuweza kuanticipate mashambulizi umekuwa ni mkubwa. Kwa hiyo anapokosekana kuna kitu kinapungua, hasa ile ya kujiamini, lakini na maelekezo ya msingi timu ikiwa inakwenda kwenye kushambuliwa. Lakini pia kwa Aucho the same, tumeweza kuona fomu yake kwa siku za karibuni, hata kwenye national team tumeweza kuona kule Misri, Tanzania mechi ya juzi, uwezo wake mkubwa kuweza kuhold sehemu ya katikati, ana komandi na kuweza kuamua timu ichezeje, uwezo wa kupiga pasi za kwenda mbele zenye athari kwenye timu, amekuwa na uwezo mkubwa box to box, anachukua mipira anatoa. Kwa hiyo ni miongoni mwa viungo ambaye unapokuwa naye kiwanjani unakuwa hauna pressure, kwa sababu anaweza kufanya majukumu mengi kwa wakati mmoja na kwa ufasaha. Kwa hiyo anapokosekana, maana yake kuna kitu kitapungua, na hasa partnership yake yeye na Bangala ambayo ilikuwa imematch pamoja na Mudathiri au Shwaboy. Kwa hiyo wanapokosekana kuna kitu kinamisa, lakini baada ya kukosekana kwao maana yake ni nafasi kwa wachezaji wengine ambao walikuwa pata nafasi. Kwa hiyo wale ambao wanakwenda kuingia wakichukulia Kukosekana kwa wachezaji kama ikawa ni motivation hasi au chanya itakwenda kuwasaidia. Kwa nini leo hii tunakwenda kuona kesho pengine Metacha atakwenda kuanza. Kwa hiyo ni wakati wa kwenda kumprove mwalimu kwamba pamoja kwamba Diarra anakuwa kipa nambari moja nafanya naye mazoezi, lakini na kitu ambacho akitofautiani sana na Diarra na kutengenezea mwalimu kuweza kumwamini, na pengine hata kwenye baadhi ya mechi hawezi kuopti kumpumzisha Diarra akimwamini nani Metacha Mnata katika mechi hiyo. Lakini pia kwa upande wa Aucho tunafahamu wana viungo wengi, watu kama kina Zawadi Mauya wapo kwenye timu tunafahamu. Hasa huu ndio wakati wao sawa kwenda kuonyesha kwamba wakati mwingine wao wanaweza kwenda kaaminiwa. Watakuwa ni shahidi Bacca tuweze kumuona alikuwa haaminiki, alikuwa yupo kikosi cha kwanza, alikuwa mchezaji ambaye kama mchezaji wa tatu, lakini mwalimu alimwamini mechi moja aliyomuita akacheza ikafanya akaenda kwa national team na amekwenda kwa national team tayari. Sasa hizi maana yake amecement namba kwamba utakapozungumzia kwenye kikosi cha mwalimu mpya wa national team huwezi kumwacha Ibrahim Bacca kwa sababu tayari kwa mechi moja tu ya ile ya kwanza ya ile ya Yanga, lakini na mechi ile ya kwanza ya Stars kule Misri zilifanya kuweza kutoka kitu cha tofauti na leo hii kupelekea nafasi ya Mwamnyeto na Jobu kwa timu ya taifa iweze kuwa na mashaka nani anaanza nani afuate, kwa sababu Bacca tayari ameanza kucement kuwa na nafasi yake kwenye kosi. Kwa nini alipata nafasi? Kwa hiyo ukipata nafasi hakikisha kwamba unaitumia ili mwalimu umpe wakati mgumu wa kuweza kuamua amrudishe mbali kuwepo au aendelee na ambaye amekuwepo kwa nafasi kwa siku za karibuni.
Asante sana. Nikipiga ili tumalize maliza katika hii mechi, nikipiga macho siku hizi za karibuni Bernard Morrison alionekana akiwa katika sintofahamu, mara majeraha mara nini, akawa hachezi, lakini imeonekana taarifa zimekuja kwamba yupo vizuri, lakini hajasafiri na timu, maana yake hajaenda, hatakuwepo. Unadhani kama Morrison angeenda katika ile mechi ambayo inawakosa baadhi ya nyota ambao tumewasema, yeye angeingia pale, angekuwa na impact yoyote?
Kitu kikubwa kwenye mpira kuna vitu viwili, kuna kipaji lakini kuna fitness level ya mchezaji. Unaweza kuwa na kipaji kikubwa sana lakini ukawa hauko fit. Ndio ambacho tumekiona hata kwa Faisal katika mechi mbili za national team. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wana talent kubwa kubwa sana lakini hakuwa fit. Kwa hiyo kama hauko fit, maana yake huwezi kumatch na plani ya mwalimu, huwezi kumatch na kasi ya mchezo, lakini huwezi kumatch na pattern ya mchezo, kwa sababu wakati mwingi utakuwa una delay kwenye matukio ya msingi na kupelekea either uweze kuchelewesha mashambulizi au uweze kuikosa timu kwenye kulinda. Kwa hiyo Morrison kwa maana ya talent wise tunafahamu ni mtu ambaye ana vitu pekee yake, ana uthubutu, mchezaji ambaye wa kipekee ambaye ni miongoni mwa mawinga wachache sana ambao unaweza kuona katika ligi yetu, lakini katika siku za karibuni amekuwa hayuko fit. Kwa hiyo fitness inamfanya uweze kumuondoa. Kwa hiyo hata kama utamtumia kwenye mechi, maana yake anaweza kwenda kuofa 5% ya uwezo alionao kwenye mechi ambayo ili upate matokeo unahitaji at least wachezaji wote wawe na fitness walao ya 90% ili pengine uweze kutafuta matokeo ya sare au kupata ushindi.